Wanyakyusa huwa wanasema bombirike isi umbili gusekile gusekile umbili. Yaani niliposikia haya mwili umesisimka. Hebu kidogo msikie Makonda kidogo, msikie ile anaongea, msikie anaongea, msikie, alafu nije nimjulishe Makonda, umekutwa na nini? Wewe ni yupi? Wewe ni huyu aliyeongea haya au ni yule tuliyekuwa tukimdhania?
Aposto Yakobo alikamatwa akachinjwa, kanisa likapata taarifa, Petro naye amekamatwa. Kanisa lilifanya nini? Halikutoa tamko, liliomba. Halikuandika waraka, liliomba.
Narudia tena kusema niliposikia haya, kakipengele haka na kaingine kamwishoni kule, amesema wahubiri wa aina hii na wafuta katika jina la Yesu. Kasema nitakwambia pale mwishoni, nitakwambia Makonda, usipotubu na kuhakikishia unafutwa wewe kwa neno na kwa jina la Mungu, utafutwa milele. Hata kama utabaki kwenye cheo, utapanda cheo usipotubu. Najua kuna watu tuwatamkia hivi kwamba utatulia wewe, utanyamaza wewe. Inaonekana kwa kadri tulivyotamka ndivyo cheo kiliongezeka, ni kama ndivyo alizidi kuenea kama mwerezi wa Lebanon. Lakini wejua tu ukweli ni huo. Sasa nikujibu, nikuweke vizuri. Umesema wote tumeitwa. Inawezekana wewe umeitwa bora, wito wako ni bora, lakini sikia ukweli huu ambao utashindana nao milele ya maisha yako. Huu ukweli utakusimamia. Moja, nikujulishe kwamba kuomba ni option ya mwisho baada ya watawala na wanaofanya dhuluma na mabaya kutokuingilika kabisa. Kuomba ndiyo option ya mwisho. Ukifika mahala watu sasa hawezi kulia, hawezi kukulilia, hawezi kukulalamikia, hawezi kukuonya, hawezi kukueleza. Umedata, umezima data. Yaani wewe unaua, unadhurumu, unapola, unaumiza, unaonea watu, hawezi kukufikia, kujitetea, kujieleza, kufafanua, kukulalamikia. Option ya mwisho ni ndiyo ya kuomba. Ukiona watu mitume walipokuwa wanauawa, hawa wengine walikuwa wanashindwa kwenda kuwafikia kujieleza, ujue hawakuwa napewa nafasi. Nitakuonyesha mifano ambayo walipokuwa wakiuawa, wakiteswa watu wa Mungu, walitokea watu wa Mungu kulalamikia, kupigia kelele, kupinga yale maovu, dhuluma, mauaji yaliyokuwa yakifanyika. Nibaki kwenye pointi ya kwanza niliyokuambia, maombi ndiyo option ya mwisho. Yanaanza kuombwa maombi baada ya mfalme huyo, serikali hiyo, utawala huo, mamlaka hiyo kuwa ni serikali, ni mamlaka, ni utawala usiopokea malalamiko ya aina yoyote, kilio cha aina yoyote, ushauri wa aina yoyote, maoni ya aina yoyote, ufafanuzi wa aina yoyote. Nje na hapo, kuomba maombi wakati unayaona mabaya yakitendeka ni upuzi, ni upumbavu, ni utahira. Mungu asikii, anapiga unayeomba, atawapiga wanaoomba wenyewe. Nisikie katika Kumbukumbu 29, nisome andiko hili, Kumbukumbu 29. Makonda, hapo ulipogusa umegusa penyewe ambapo kwa vyote vile watu watajua una moyo wa aina gani, watajua una moyo wa aina gani. Na mimi ushauri wangu nasema kama limekulopoka tu, limekuteleza tu hili, rudi utubu haraka. Msitubu ile kwa vitendo unayoanza sasa. Kuna tumema mema utaenda kufanya kwingine uonyeshe bado na moyo mzuri. Hapa pana athari za kupewa ulaji wa aina yoyote. Kuna lugha ambayo mara nyingi mnayo huku duniani, mnasema Inabidi ujichanganye kwa wabaya pale pale ili uwabadilishe. Biblia ilihamasisha panapokuwa na ubaya, toka katikati yao ukatengwe nao. Nimekwambia hapa ulipogusa umeigusa. Sasa Biblia inachambuliwa kwa vina. Sasa hiki kitu, hii falsafa, huu ujuzi mlio nao, wakati mwingine mnaungana na wabaya ili muingie kule ndani, si mkawabadilishe wabaya. Mimi kwa uzoefu wa Biblia hii, kwa uzoefu wa dini zote ambazo sema zitakaa katikati ya wabaya ziwabadilishe, mi najua wema wachache waliokuwa wamekaa pale walibadilishwa, kwa sababu huwezi ukapingana na Biblia. Biblia katika Ezekiel 12 inasema unakaa katika nyumba iliyoasi, toka ukatengwe nao, labda watajua ni nyumba iliyoasi. Mstari wa kwanza mpaka wa 5 pale kasome. Lakini pia katika Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 anasema usifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi sivyo sawa sawa. Pana shirika gani kati ya aaminie na asiyeamini? Muovu, ufalme wa giza na ufalme wa nuru, tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Sasa kwa kuwa sasa hivi mnahisi mmeokoka kuliko Biblia, mmeokoka kuliko neno la Mungu, mnaingia mahali ambapo hata kama kulikuwa na moyo fulani mzuri, baadaye mnaanza kuonyesha moyo fulani ambao unaonyesha kwamba nimeshabadilishwa, nitakuwa mmoja kati ya watu wabaya zaidi, ama nimewahi kuwa mtu mbaya zaidi. Na ni kweli, mtu fulani ambaye ana moyo mwema au ana moyo katili mbaya, akibadilika akiwa mwema, mwenye bidii kubwa ya kutenda mema au mwenye bidii kubwa ya kutenda mabaya, akibadilika kuwa mwema, aliyekuwa mbaya akawa mwema, mara nyingi wanafanyaga makubwa kama Paulo alivyokuwa. Alikuwa mbaya anaua watu wa Mungu, alipobadilika akawa mtu mwema sana aliyefanya makubwa sana ya kuokoa wanaoonewa na kuumizwa. Lakini pia mtu mwema akibadilishwa akawa mbaya, basi huwa tunategemea kwamba utakuwa shetani unayetaka umpite shetani mwenyewe. Lakini hoja na swali langu, umekutwa na nini Makonda? Umekutwa na nini? Ama Makonda ni huyu au ni yule tuliyekuwa tukimdhania? Makonda ni huyu tunayemwona hapa au ni yule tuliyekuwa tunamdhania? Mbili, Makonda huyu aliyeongea hapa haufahamu ukweli huu wa mwongozo wa Biblia, au hivyo alivyoongea ndivyo moyo wake ulivyo? Kwa hiyo nisome Kumbukumbu 29. Nimesema maombi ni option ya mwisho baada ya serikali hiyo, mamlaka hiyo, watu hao kufunga milango ya watu kulalamika, watu kuonya, watu kufundisha, watu kuelekeza, watu kuonyesha kwamba hili ni baya. Lakini kazi ya uhubiri, ukishasema mhubiri, ni kupinga dhuluma, ubaya, mauaji, uonezi wa aina yoyote unaofanyika kwenye jamii. Nitakusomea hapa. Hebu nisome Kumbukumbu 29 mstari 29 inasema, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye mambo yote ya sheria hii. Ili tuyafanye yaliyofunuliwa ni yetu. Kuonya mtu anapoonewa yamefunuliwa kwetu, hiyo ni kazi yetu. Ya sirini ni ya Mungu, yale ambayo sisi tumeshatimiza wajibu wetu wa kuonya, wa kukaripia, wa kukemea, wa kufundisha, wa kuelekeza, wa kulalamika, wa kuonyesha maumivu, uchungu. Linalokuwa limebaki sasa, lile ambalo hatuwezi kulifanya ndio linabaki kuwa la Mungu. Makonda brother, nikuonyeshe mfano, lakini pia nakuonyesha kilichowaua wanafunzi wa Yesu kilikuwaga nini. Hayakuwa maombi, ilikuwa kulalamikia ama kufafanua waliomuua Yesu kwamba walimuonea. Hakuwa na hatia, alikuwa mtu mwema. Kupigia kelele kuuawa kwa Yesu ndiyo kilichokuwa kifo, mateso ya mitume. Na utaona alivyokuwa anakatazwa. Walikuwa wanakatazwa kwamba msiongee tena kwa jina hili, mnaileta damu ya mtu ule tena kwenye mikono yetu, kwenye maisha yetu. Si mlisema damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu?
Na vizazi vyetu. Ndo tunawakumbusha kwa mlimuua mtu ambaye hakuwa na hatia. Kumwambia mtu muuaji anayeua watu wema ni ndio uhubiri, kulalamikia dhuluma juu ya uhai wa watu, juu ya uporaji ambao mamlaka fulani, watu wenye uwezo fulani, wenye chama fulani pengine wanaufanya uporaji. Hiyo ndo kazi ya mhubiri. Sijui umetajataja akina Elia hapa, nikusomee Elia huyo huyo. Wafalme wa Kwanza sura 21 nianzie tu 17. Neno la Bwana likamjia Elia Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaye katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi, ndiko alikoshukia ili atamalaki ama alitamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Nabothi, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulilonichukiza hata kunighadhibisha, ukawakosesha Israeli. Tena Bwana alinena habari za Yezebeli akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli. Mtu wa nyumba ya Ahabu afaaye mjini, mbwa watamla, na yeye afaaye mashambani, ndege wa angani watamla. Huyo ni Eliya mhubiri. Baada ya Ahabu kumuua Nabothi kwa sababu ya shamba, ili apore shamba lake kwa ushawishi na mbinu za Yezebeli, Eliya hakuomba pa Makonda. Sijui unazungumza mitume wepi, Biblia ipi, ye Eliya yupi? Hapa hakuomba. Kasome Wafalme wa Pili sura ya kwanza, mfalme anaenda kuagua kwa mganga. Eliya kwenda kuomba, alikutana na wale aliotuma mfalme kwamba yeye, mwambieni mfalme hakuna Mungu Israeli mpaka ukaague kwa machifu, ukaague kwa waganga. Angalia, hutashuka hapo kwenye kitanda ulipolala sasa. Ile hayo sio maombi, hayo ni maonyo juu ya mabaya. Si unaongea Elia wa aina gani Makonda? Sijui unamwongelea Elia wa aina gani. Nikuonyesha hapa, nikuonyeshe mtu mwingine Elia namba 2. Nikuonyesha hapa huyu Yohana hapa, huyu Yohana hicho kifanya hapa sio maombi. Alafu nikujulishe Yesu huruma aliyoitaja hapa, nikujulishe huruma aliyoitaja Marko 6, nikujulishe hapa, nikuonyeshe hapa. Marko 6 mstari wa 17. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu wakamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Na Yesu anamtaja Yohana kwamba katika uzao wa wanawake hakuna aliye mkuu kama Yohana. Ndiyo panahubiri wa aina hiyo, anasema Yohana hakuwa na hekima, Elia naye hakuwa na hekima kule. Akina Yeremia, manabii wa Mungu wote waliowafuata, akina Nathan waliomfuata akina Daudi kwamba umemuua Uria ukaoa mkewe, wote hawakuwa na hekima hawa, hawakuwa na hekima hawa. Akina manabii wale walioendea akina Asa kuambia mabaya ambayo yatawajia, akina Isaya walioambia akina Hezekia walioambia mabaya. Hawa wote hawakuwa na hekima. Vizazi hivi matapeli hawa, huni hawa ndio wana hekima. Unaongelea watu kuomba, unaongelea watu kuomba ni option ya mwisho, option ya mwisho. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume uone nini kilichokuwa kinawaua mitume, nini kilichokuwa kinawaua mitume. Nikusomee maandiko fulani hapa katika Matendo 3 mstari wa 15. Mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu alimfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Uone utata hawa watu wanahangaika. Msiongelee habari za mumeua, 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 mumeua. Sikia hapa. Haya, hii nimekusomea Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 15, 4 mstari wa 10, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mulimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama ali mzima mbele yenu. Kumbuka, hawa hawaombi hapa, hawaombi hapa, hawa wanatangaza mauaji walioyafanya hawa watu, kumuua mtu fulani asiye na hatia, kutangaza mijitu, kuitangaza mijitu iliyoua na kuikemea na kuiambia hiyo damu itawarudia, ama acheni kufanya hayo. My brother, sio ndo hicho unachoita unawafuta wanaotoa matamko, unawafuta wanaotoa waraka.
Ninamfuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu.
Brother, utafutwa wewe, utafutwa wewe. Na mimi nasema usipotubu, hata likinikuta lolote Makonda, usipotubu hadharani juu ya kauli hii, mimi nasimama nakwambia na kufuta wewe, na kufuta, na kufuta. Usipotubu hadharani kwa kauli hii, na kufuta brother. Na kusomea kuhubiri walikohubiri mitume hapa. Haya, sasa nasoma sura ya 5 mstari wa 24. Akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazama, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Sasa na eneo lingine 4 sura ngapi? 4 mstari wa 19, Petro nianzie 18. Lakini neno hili si likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu yeyote kwa jina hili, wasiseme tena, yani wasiseme habari za tuliua mtu huyu, tuliua, tumeua, tuliua. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sio katika jina la Yesu nafundisha. Wasiseme tena kwa jina la maisha ya Yesu, kwa sababu hapa mgogoro ni kuua, kuuawa, mabaya mliomtendea. Ndipo wakajumana wakasema Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hiyo ndio Biblia Makonda. Ulichoongea hapo wala ulikuwa udili na Biblia, ulikuwa unajaribu kuonyesha aina fulani ya moyo ambao inawezekana umefichika sana wa akina sisi. Hata hapa katikati ulipopotea hapa haukuwepo. Kwanza nikujulishe tu kwamba umeonyesha ni dharau kubwa sana kwamba kuna watu walipiga kelele za haupo, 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 umetokea hujaongea chochote. Hiyo sawa, ni haki yako, sababu tuliokuwa tunauliza uko wapi, uko wapi, inawezekana ulituona mafara wa ovyo, wajinga. Ila uwe na uhakika ukija kupotea kwa njia nyingine yoyote, tutakusubiri uje utokee. Kama kelele zetu pengine kulikuwa na jambo baya lilikuwa linakuandama, kelele za watu zilihusika, busara yoyote iliyokuongoza sasa, kwa sababu wakati mwingine huwa tunafahamu kwamba kwa sisi tuliwahi kutana mambo, yani wabaya wana kawaida ya kwamba wakikufanyia baya likamiss lisifanikiwe, wanakujia haraka sana. Sasa usiongee chochote juu ya mabaya tuliyokufanyia. Sasa huenda wewe haukufanyiwa baya lolote brother, huenda haukufanyiwa baya lolote, ila tu sisi walau hata ungetushukuru kama ulikuwa mapumzikoni South Africa mahali fulani kuna kula bata, ungetushukuru kwamba nimeona upendo wenu, lakini ulionyesha kadharau fulani. Mimi nikwambie, kwa neno la Mungu, kwa mujibu wa Biblia, watu ukiona wanakuhangaikia wanaonyesha upendo juu yako, ni vema sana uonyeshe kuwathamini kwamba isee, asanteni. Lakini hayo ni yako, ila likitokea lingine, nadhani huyo huyo Mungu wako, huyo huyo Mungu wako, aina hiyo ya Mungu unayemjua ndiye atakupambania. Huenda baadaye mtakuja kujua Mungu ni watu wenye nia njema, watu wanaopigania jambo jema, ndo Mungu amejigawanya Yuko kwa watu hao, ndo ujumla wa watu hao ndio Mungu. Jema ndo Mungu, baya ni shetani. Sasa mkijua kuna Mungu hewa fulani ambayo inafanya kazi peke yake, twende mbele. Ninachojua ni kwamba Mungu yule aliye juu sasa, si aliye juu ya yote, hufanya baada ya wanadamu wenye vipande vya wema na makusudi ya wema wanapokuwa wamefika mwisho. Sijui, lakini ngoja nikusomee huruma Biblia. Nakwambia Makonda anamwambia na mtu mwingine yoyote ambaye utakuja kuthubutu kusema maneno kama haya. Na unaweza kusema kwa nini wanijie kwa mbona moja tu? Ni moja. Ni moja, lakini linaonyesha picha fulani hivi kwamba inawezekana na lile maana yake ilikuwa ni hii. Inawezekana na pale moyo wa mtu huyu ulikuwa ni huu. Kuna jambo moja ambalo huwa linakuwa limeakisi kila kitu ulicho nacho. Linatoa tafsiri ya kila ulichowahi kufanya. Na ndio maana unaweza ukajiriwa kwa nguvu kubwa. Katika Luka sura 6, Luka sura 6 imeandikwa hivi: basi iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Sasa tendo la huruma nini? Luka sura 10. Hiki naomba nielezee tu, na kisoma mara nyingi, sura ya 10 kuanzia mstari wa 25. Kwamba pana mtu ambaye alikuwa naenda Yeriko, akakamatwa na majambazi, akapigwa, kalala. Akaja kuhani akamkuta yule mtu amepigwa pale, akapita pembeni. Bila shaka alikuwa anaenda kumwombea kama Makonda unavyoshauri na kusema kwamba neno la Mungu ndo lilivyo. Akaja Mlawi naye akapita pembeni, bila shaka naye alikuwa anaenda kumwombea. Lakini akapita kiumbe aliyeitwa Msamaria mwema ambaye alimuokota yule. Wale watu wanakimbia, pana sababu mbili. Sababu ya kwanza, wanahofia huenda majambazi waliompiga wako jirani, kwa hiyo wataniua, na imeandikwa mpende jirani yako kama nafsi yako, na mimi wanaweza wakanishambulia. Kwa hiyo pale walikuwa wanaponya maisha yao. Jambo la pili, palikuwa na gharama kwamba huyu mtu ukimhudumia zitakutoka, na asilimia kubwa mitume, wachungaji, wahubiri wao wanajua ni haki yao kupokea na kupata tu, sio wao vile walivyopata vitoke kwa hurumia watu. Sasa wametoka hapo, akaja Msamaria, yeye hakuogopa ile hatari, katoa mali zake, kamhudumia yule mtu. Yesu akawauliza wale watu, akasema, kati ya hawa watatu nani aliye jirani mwema? Wakasema huyu aliyemuhurumia. Huruma ni kitu physical, huruma sio maombi. Kuna mavitu vitu unafanyaga hapo kana kwamba unahurumia watu wanaokuwa wameonewa. Kwa nini uwaombei hao baba? Kwa nini waombei hao? Kwa nini waombei? Unachofanya pale mbona kitaka ni kazi ya Mungu. Ukidiri na uonevu moja kwa moja unaofanywa. Makonda, Biblia isema, Yesu alisema hapa kwamba na ninyi fanyeni vivyo hivyo. Sio muombee watu, waokoeni wanaokuwa kwenye mateso physical. Unafanya hayo lakini umegeuka. Kuna watu tunakaa nasema umekutwa na nini? Una lengo lipi? Wewe ni yupi? Ni huyu tunayemuona au ni yule tuliyekuwa tukimdhania? Narudia tena kukwambia Makonda, usipokria na kutubu hii hadharani haraka iwezekanavyo, na mimi pia kwa jina la Mungu aliye hai na kufuta, na ya kwamba mapenzi ya Mungu na yatendeke juu yako, yatendeke juu yako, uweze kujua saa ya kulia kwa watu wanahitaji faraja. Ndio maana wakati fulani mimi nilitoa ushauri, nilisoma katika Mithali 15 na namalizia hapo. Mithali 15 nisoma hivi na kusomea hivi. Imeandikwa mstari wa kwanza, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Brother Makonda, imeandikwa lieni pamoja na wanaolia. Saa watu wanalia kuuawa kwa ndugu zao, kuuawa kwa ndugu zao. Hutakiwi lugha nyingine yoyote ya kuwapelekea kwingine. Unatakiwa kulia pamoja nayo, kulaani pamoja nao, kukemea pamoja nao, kupinga ubaya huo.
Pamoja nao. Nje na hapo, Elia aliwahi kusema, na ijulikane leo, na ijulikane leo, na ijulikane leo ni Mungu yupi kati ya Mungu mwenye huruma anayehurumia kupitia watu wanapouawa na Mungu katili anayesema tufumbe macho tuende kuomba, tusitimize wajibu wa kulalamika, wa kulia, wa kukemea, wa kuonya. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye akiwa ametokea gerezani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyesheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama msemaji wa mwisho, mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.